Rafiki yangu, ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea rafiki yangu. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, wewe ambaye unaishi milele, wewe Mungu uliyekuwako kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu, lakini wewe Baba ambaye umeendelea kuwepo na utakaye kuwepo, wewe Baba ambaye ulipata kuumba mbingu hata nchi, lakini Baba kwa upendo wako na kwa mfanano wako ukamuumba mwanadamu ili aweze kuvitawala vile vyote ambavyo wewe uliviumba vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, wewe ambaye umeyaweka majira, ukaweka nyakati, lakini kupitia kwazo Baba ziko nyakati nyingine ambapo unatuita ndani ya nyumba yako kama ambavyo umefanya hivi leo, ya kwamba tuje hapa ili tuweze kukuabudu, tukusifu, tukuimbie, kwa maana Baba wewe unapenda kuketi katika sifa. Tazama, ni siku nyingine Baba ambayo umeifanya. Hakika kila mmoja wetu anayo furaha kwa ajili ya yenyewe, lakini hakika kwa kila mmoja wetu anaishangilia, kwa maana Baba ni siku ambayo inaonekana kuwa zawadi katika sehemu ya maisha yetu ambayo Baba sisi tumejaliwa kupewa. Wako walio wengi Baba, inawezekana walitamani sana, walikuwa na shauku nyingi, lakini walikuwa nayo mipango mbalimbali ya kuweza kuifanya katika siku hii ya leo, lakini Baba inawezekana imekuwa kinyume na vile ambavyo yalikuwa matarajio yao. Lakini kwa kuwa wewe Baba umetupenda na umeendelea kutukusudia yaliyo mema katika maisha yetu, tazama umetupa siku ya leo ili tuweze kurudi ndani ya nyumba yako tupate kusikia kile ambacho unakiandaa kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai ambayo umetupa, lakini tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ambayo umeendelea kutupa, kwa maana yako mengi ambayo umeyatenda katika maisha yetu. Inawezekana wakati mwingine ni yale ambayo yamekuwa ni ya kutufurahisha, lakini wakati mwingine inawezekana yamekuwa ni yale ambayo ni ya kutuhuzunisha. Lakini katika yote ambayo Baba tumekuwa tukiyapitia, bado wewe mwenyewe hatujakuacha, bado na wewe pia Baba hujatupungukia, kwa maana inawezekana mengine yanafanyika kama sehemu ya kujifunza, ili basi tuwapo hapa ulimwenguni tuweze kuendelea kukufuata wewe kupitia mwanao Yesu Kristo. Lakini Baba, katika siku hii mpya ambayo Baba tunaifikia, ikiwa ni ibada maalum kwa ajili ya wenzetu walioko katika miliki ya wafu, Baba tunakuja hapa tukiwa nazo sadaka zetu, lakini tumekuja hapa tukiwa na mioyo iliyo na utiari kwa ajili ya kuwaombea. Basi Baba, haya yote tunaomba yaweze kutimilika tuwapo hapa ndani ya nyumba yako. Lakini asubuhi ya leo Baba tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya kazi njema ya wokovu ambayo Baba wewe mwenyewe ulianzisha. Lakini tazama, hata mwanao mpendwa Yesu Kristo alipokuwa akiondoka hapa ulimwenguni, Baba aliacha mikononi mwa mitume walio hai. Tazama, na kazi hii hivi leo imeendelea kufanyika, ambapo tunaendelea kuwaombea wapendwa, kuanzia mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, wako maaskofu ambao wanashirikiana na wao, wapendwa makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, lakini Baba wako makuhani, mashemasi, lakini zaidi wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunaungana kwa pamoja usiku na mchana kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini Baba, asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako ambalo Baba tumeendelea kuunganika tukiwa mwili wa Kristo. Maana Baba kwa pamoja tunaujenga huo, na kwa pamoja Baba kila tunapokuja ndani ya nyumba yako tunaendelea kuimarishwa, tunaendelea kujengwa kupitia kule ambako tunalishwa neno ambalo ni chakula chetu cha uzima. Na maana Baba kupitia hiyo hakika wewe mwenyewe ndiko unakopata nafasi ya kujitwalia utukufu. Basi Baba, asubuhi ya leo kwa kuwa tumekuja hapa, tunapokuja katika ibada hii ambayo tumekwisha kutaja kuwa ni ibada maalum kwa ajili ya wenzetu ambao wapo katika miliki ya wafu, basi tunaposimama katika madhabahu hii ya neema, tunazialika roho zote zilizo katika miliki ya wafu ziweze kuja katika madhabahu ya neema, ili basi Baba ziweze kupokea kile ambacho kinaandaliwa kwa ajili yao, lakini kwa ajili yetu pia, ili Baba siku ile Mwokozi anaporudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa, kila mmoja apate kile ambacho kilimstahili, lakini kile ambacho Baba kililengwa kwa ajili ya maisha yetu. Asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali, kaka na dada katika Kristo, ambao Baba inawezekana wako njiani labda wanakuja, lakini wako wengine inawezekana ni wagonjwa, lakini wengine inawezekana ni yatima, wanapitia mambo mbalimbali ambayo ni ya kuwavunja moyo. Walio wagonjwa wanapitia maumivu ambapo Baba wanahitaji msaada utokao kwako, lakini wako ambao Baba wamekata tamaa, wako ambao wako katika nyakati ngumu. Basi Baba, wote kwa pamoja tunawakabidhi mikononi mwako, tukiendelea kuomba msaada utokao kwako uweze kuwa faida kwa kila mmoja. Lakini Baba, wako wana wako ambao wameendelea kufungwa na kamba za mwovu shetani. Asubuhi ya leo tunaendelea kumwombea kila mmoja, basi uweze kumsikia katika kile ambacho anakipitia, ili basi Baba wewe uweze kuonekana kuwa msaada katika maisha yetu. Lakini Baba, asubuhi ya leo unajua fika kila tunapokuja ndani ya nyumba yako huwa tunayo mengi ya kuyaomba katika kuyataja, lakini kwa uchache wa haya tupe mengine mengi unayoona natufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, ambapo salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano. Lakini Jumapili ya leo tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya pili na mstari ni mmoja tu wa 5 nitaweza kusoma. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Kusanyiko tukae na tutaweza kusikia basi wimbo fungu moja kutoka kwa wanakwaya tunapojiandaa kusikiliza mafundisho.
Kazi ya Bwana Yesu ya duniani ataikamilisha. Kafa pia kafufuka kaburini, ataikamilisha. Wote walio wote walio wake, na wote tuwe ni shahidi wake, kwa wote wasio na imani. Tumtaje Kristo ndiye Mwokozi aliyekomboa ulimwengu. Wote, wote, na wote tuwe ni shahidi wake, kwa wote wasio na imani. Tumtaje Kristo ndiye Mwokozi aliyekomboa ulimwengu.
Asante wapendwa waimbaji, wapendwa sana kaka na dada katika Kristo. Nachukua nafasi hii, ni mara nyingine tena ambapo tunakuja nyumbani mwa Bwana, lakini asubuhi ya leo ni siku ambayo tunaitumia kuja hapa kwa ajili ya kuungana kwa pamoja, kwa ajili ya kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye anatupa siku ya leo ambayo ni zawadi katika sehemu yetu ya maisha, lakini siku ambayo tunakuja hapa ikiwa ni siku ambayo kama tulivyoweza kutangaziwa na kujiandaa kwayo ni ibada maalum kwa ajili ya wafu. Mara nyingi sana tunapokuja katika ibada hizi, wako walio wengi ambao inawezekana wanatunukuu vibaya au inawezekana wanatuelewa vibaya. Utasikia wengine wakisema ya kwamba kanisa jipya la kimitume linazo ibada za wafu, na ni katika vile ambavyo wanatamka. Lakini katika huko kutamka, wako wengine ambao katika kutamka huko ni kwa ajili tu ya kupotosha, na katika kutamka huko wakati mwingine ni kwa ajili ya kuleta maana ambayo wakati mwingine si sahihi. Lakini sisi ambao tunakuja katika ibada hii, labda wakati mwingine ni wageni ambao tumeunganika kwa pamoja katika ibada hii, tunatakiwa kujua tunapokuja katika ibada hii Inatakiwa ieleweke wazi kwamba ni ibada maalum kwa ajili ya wafu na si ibada kwa ajili ya wafu, isipokuwa ni ibada ambayo ipo maalum kwa ajili ya kuwaombea ama kuziombea zile roho ambazo ziko katika miliki ya wafu. Na mara nyingi sana, kama ambavyo tunajua desturi yetu ya kanisa, tunakuwa tunazo ibada tatu kwa mwaka. Kama tunavyojua, tunakuwa na ibada ya kwanza ambayo mara nyingi sana inafanyika mwezi wa 3, lakini baadaye tunakuwa na ibada nyingine ambayo inafanyika mwezi wa 7, lakini tunakuwa na ibada ya mwisho. Kwa sababu ziko ibada tatu, ibada ya mwisho inakuwa ni ibada ambayo inafanyika kwa mwezi wa 11 wa kila mwaka. Na tunapokuja katika ibada hizi, mara nyingi sana tunajiambatanisha na mambo yaliyo muhimu kama mawili ama matatu. Jambo la kwanza, tunapokuja katika ibada hii, tunakuja kwa ajili ya kuziombea roho ambazo ziko katika miliki ya wafu. Lakini tunapokuja kwenye ibada takatifu kama hii, tunakuja tukiwa na sadaka maalum kwa ajili ya kuzitoa. Tunapoambatanisha maombi hayo, basi tunaambatanisha pia na sadaka hizo. Lakini jambo jingine lililo kubwa, tunapokuja katika ibada hii, tunakuja tukiwa na utiari wa kuzialika zile nafsi zote ambazo zipo katika miliki ya wafu. Na ndiyo maana tulipokuwa tukianza ibada hii kwenye maombi yetu maalum, tumepata kuzialika nafsi zote ama roho zote ziko katika miliki ya wafu, ili ziweze kuja kwenye madhabahu ya neema, ziweze kupokea kile ambacho kinaandaliwa kwa ajili yetu sisi tulio hai, lakini ziweze kupokea kile ambacho kinaandaliwa kwa ajili yao pia. Lakini haya yote ni kwa nini hasa tunaweza tukajiuliza. Katika kanisa la mitume inawezekana wengine ni wageni ama wengine hatujawahi kupokea mafundisho haya kwamba ni kwa nini tunakuwa na ibada hizi. Je, utaratibu huu ulioko ndani ya kanisa la kimitume ni utaratibu tu ambao ulianzishwa baada ya kuwepo kwa kanisa jipya la kimitume, ama ni utaratibu ambao ulianzishwa labda tuseme na Yesu yeye mwenyewe? Ni maswali ambayo tunaweza tukawa tunajiuliza. Lakini ngoja tuangalie udhihirisho ama uthibitisho wa haya tunaweza tukayapata wapi katika Biblia. Tukisoma Biblia katika kitabu cha Mtume Petro anapoandika waraka kwa ajili ya kanisa na walioko nje ya kanisa, kwa maana ya kwamba anaandika kwa ajili ya watu wote. Ukisoma katika waraka ule wa kwanza na sura ya 3, ukasoma mstari wa 18 mpaka ule wa 20, anasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja. Siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8, waliokoka kwa maji. Lakini bado ukiendelea tena katika sura ya 4 na mstari wa 6 katika waraka huo wa kwanza wa Petro, anasema, maana kwa ajili hiyo hata waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Hii ni sehemu ya uthibitisho ni kwa nini kanisa jipya la kimitume tunazo ibada maalum kwa ajili ya kuziombea roho zilizoko katika miliki ya wafu. Tumepata kuthibitishiwa katika maneno hayo ambayo ni Injili ya Petro anapoandika kwa watu wote, akithibitisha ni kwa namna gani hata Kristo alipokufa alikwenda kuzimu kwa ajili ya kuzihubiria zile roho ambazo wakati mwingine zilikuwa hazijawa na utiari. Na tumeweza kusikia anakwenda kuzihubiria roho zile ambazo wakati mwingine zilikufa, ama watu ambao walikufa wakati ule uvumilivu wa Mungu ulipokuwa bado haupo. Tunaweza tukasema ya kwamba kilikuwa ni kipindi ambacho neema ya Mungu ilikuwa bado haipo. Lakini Yesu Kristo anapokwenda huko anazihubiria roho zile ili wakati ule ambapo utakuwa umewadia wa kufufuliwa, ili kila mmoja aweze kuhukumiwa sawa sawa na vile ambavyo aliweza kupokea Injili na akakubaliana nayo.
Ama wakati mwingine tunaweza kusema ya kwamba kwa namna vile ambavyo aliweza kupokea wokovu na wokovu ule akaweza kuishi. Lakini angalia, hii ilikuwa ni kwa habari ya wale ambao walikuwa wamekufa kipindi kile ambapo uvumilivu wa Mungu ulikuwa haupo. Na anatolea mfano kwamba kipindi kile cha safina ya Nuhu, watu wengi sana waliweza kuangamizwa, lakini watu wanane tu ndio waliopata kuokolewa. Sasa hawa ambao walikufa kabla ya kupokea neema ya Mungu, ilikuwa ni njia ipi ya kuweza kuwafikia? Ni wakati ule ambapo Kristo alikuwa amekufa. Lakini ngoja tuangalie somo ambalo tunalipokea leo, linajaribu kuonyesha ni namna gani Yesu Kristo yuko pamoja na mama yake katika kipindi fulani ambapo Yesu Kristo anaanza kuitenda kazi yake, na Injili ya Yohana inasema ya kwamba hili lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni kubwa la kwanza ambalo Yesu Kristo aliweza kulifanya, na watu walio wengi waliokuwa wafuasi wake ambao waliokuwa wanaanza kuwa wafuasi wake wakapata kuanza kumwamini. Ilikuwa ni wakati fulani ambapo Yesu Kristo pamoja na baadhi ya wanafunzi wake pamoja na mama yake na Yesu walikuwa wamealikwa sehemu fulani kule Galilaya ambayo ilijulikana kama Kana. Huku Biblia inatuambia kwamba kulikuwako na harusi. Lakini Yesu Kristo akiwapo katika harusi hiyo pamoja na wanafunzi wake, lakini pamoja na mama yake, Biblia inatuambia kwamba katika harusi za wakati huo walikuwa na desturi ya kusherekea, na kinywaji kikubwa ambacho kilikuwa kinatumika katika sherehe hizo ilikuwa ni divai. Na Yesu Kristo wakati anasherekea na wanafunzi wale pamoja na wale ambao walikuwa ni waalikaji ama wale ambao walikuwa ni wenye na harusi, Biblia inatuambia kwamba divai iliweza kuwaishia. Na divai ilipokuwa imewaishia, tazama Yesu Kristo kwa sababu yuko pamoja na mama yake, na mama yake kwa sababu tayari amekwisha kuanza kutambua kusudi la Yesu kuja hapa ulimwenguni, lakini pamoja na wanafunzi waliokuwa nao pia walikuwa wameanza kufahamu kusudi la Yesu Kristo. Tazama Biblia inatuambia kwamba mama yake na Yesu Kristo akamwambia watu hawa hawana divai. Kwa lugha ambayo ni nyepesi, tunaweza tukasema ya kwamba angelitumia maneno ya kwamba watu hawa divai imewaishia. Kwa maana ya kwamba mama yake na Yesu Kristo Mariamu anatambulisha kwa Yesu Kristo mahitaji ya hawa ambao walikuwa ni wenye na sherehe, kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa wakati huu Biblia inatuonyesha kwamba hawakuhitaji kitu kingine. Hawa watu walikuwa na uhitaji wa kupata divai ili waendelee kusherekea. Lakini Yesu Kristo akiwapo pamoja na hawa wanafunzi wake, lakini pamoja na mama yake, tunaonyeshwa hapa wazi wazi, kwa sababu Biblia inapoandika inawezekana sasa labda haikuandika majibu ambayo Yesu Kristo aliyatoa. Moja kwa moja inaonyesha Yesu Kristo anamwambia, anamuuliza mama yake kwamba mimi na wewe tuna nini? Lakini Yesu Kristo anamwambia mama yake pia kwamba saa yangu haijawadia. Katika mstari wa 4, saa yake ambayo anaizungumza kwamba haijawadia, inawezekana ilikuwa ni ya kuanza kufanya kazi ambayo alikuwa amekusudiwa aje kuifanya hapa ulimwenguni. Lakini ukiendelea mbele zaidi, Yesu Kristo ama mama yake na Yesu Kristo akiwa pamoja na Yesu Kristo hakuweza kumsikiliza, hakuweza, inawezekana tuseme ya kwamba kuelewa kile ambacho alikuwa anamwambia. Ukiendelea mbele katika mstari wa 5 ambao sasa ndilo somo ambalo linatuongoza kwa Jumapili ya leo, mama yake na Yesu Kristo hakutaka kumjibu Yesu Kristo kwamba yeye naye wana nini. Ni maswali ambayo ama tunaposoma hapa katika Biblia tunaweza tukajiuliza. Sasa Yesu Kristo ambapo mama yake anakwenda na kuambia kwamba lolote ambalo atawaambia fanyeni. Na wakati huko amekwisha kumwambia, anamuuliza kwamba mimi na wewe tuna nini? Kwa sababu hapa katika Biblia tungetegemea jibu ambalo mama yake na Yesu Kristo angepata kumjibu. Lakini kwa sababu mama yake na Yesu Kristo alikuwa anajua Yesu Kristo ambacho amekibeba, akawaambia wale watu ambao walikuwapo ni wenye na harusi, ama tukasema ya kwamba wale ambao walikuwepo katika harusi ile kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Lakini tukienda mbele zaidi, hadithi hiyo kwa sababu inaendelea kwamba Yesu Kristo baadaye akawaambia kwamba waweze kuyajaza yale, Biblia inatumia lugha ya kwamba mabarasi. Kuna sehemu ambako walikuwa wananawa na kujitakasa, na anawaambia kwamba waweze kujaza mabarasi yale maji alikuwa yapata 6, na walipokuwa wamekwisha kuyajaza, sasa tunaona huko mbele ya kwamba yaliweza kubadilika na kuwa divai, kwa sababu tu Yesu Kristo alikuwa tayari amekwisha kuwaambia wayajaze maji yale mabarasi. Na anapobadilishwa kuwa divai, tazama wanafunzi wake wanashuhudia kwamba divai ile ilikuwa ni nzuri.
Kiongozi wa ile sherehe anasema ya kwamba divai ile ilikuwa ni nzuri. Kwa lugha ambayo ni nyepesi akasema ya kwamba ilikuwa na ladha, ilikuwa na utamu zaidi ya ile divai ya kwanza ambayo walikuwa wanaitumia, ambayo ilikuwa tayari sasa imekwisha. Lakini tusiende mbali zaidi huko, tubaki katika mstari ule ambao Yesu Kristo ama mama yake na Yesu Kristo anawaambia wanafunzi ya kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa nini anawaambia hivi? Kwanza, jambo la kwanza ni lazima tujue kwamba mama yake na Yesu Kristo anawaambia hawa watu ama ili kundi kwamba waweze kufanya chochote atakachowaambia, kwa sababu tu aliweza kujua kile ambacho Yesu Kristo alikuwa amekibeba. Kuisikiliza sauti ya Yesu Kristo, kulisikiliza neno la Yesu Kristo, kwa sababu yeye kwa kuja kwake alikuwa amekuja kama mkombozi. Na inawezekana mama yake na Yesu Kristo asingezungumza hili ama asingezungumza haya kwa kundi hili, inawezekana watu wasingeweza kumsikiliza. Lakini mama yake na Yesu Kristo, hii ni mwanzoni tu anaonekana kama mtu ambaye aliweza kumtambulisha Yesu Kristo kwa makutano wale ambao walikuwa tayari wamekusanyika kwa ajili ya sherehe ile. Lakini kwa lugha nyingine ambayo ni nyepesi tunaweza kusema ya kwamba Yesu Kristo sasa ilikuwa ndio kwa mara ya kwanza ama mara ya pili ambapo anatambulishwa, kuanza kutambulishwa rasmi kwa makutano yale ambayo alikuwa ameanza kukutana nayo. Jumapili ya leo tunakuja hapa kwenye ibada hii maalum ambayo kama tulivyotangulia kusema ni ibada maalum kwa ajili ya wenzetu ambao wapo katika hali ya umauti, wamekwisha kulala katika hali ya umauti. Tunakuja hapa na tukiwa tumewaalika, wapo nasi katika ibada hii kwa njia ya imani. Lakini watu hawa ama roho hizi ambazo ziko katika miliki ya wafu zina uhitaji. Nimeweza kutolea mfano wa hawa watu waliokuwa katika harusi wakati walipokuwa wameishiwa kile kinywaji ambacho walikuwa wanakitumia aina ya divai, kwamba walikuwa na uhitaji wa kupata divai nyingine ili waweze kuendelea kusherehekea. Leo hii tunapokuja katika ibada hii, kuna roho ambazo ziko katika miliki ya wafu, na leo hii tumezialika hapa, zinao uhitaji. Zinahitaji msaada wa kulisikia neno. Zinahitaji msaada wa kukombolewa kule waliko. Inawezekana wengine walikufa pasipo kuamini, lakini katika kufa huko, angalia, iko neema ambayo ni ya Yesu Kristo, na kupitia neema hiyo iko kwa ajili ya watu wote walio hai pamoja na wafu. Lakini neema hii inapatikanaje? Ni pale tu ambapo mimi na wewe tutakuwa na utiari wa kutambua kile ambacho wao wanacho kama uhitaji. Katika harusi ya Kana walipokuwa na uhitaji, mama yake na Yesu alitumika kama mtu ambaye alitambulisha shida yao. Sisi leo hii ambao tuko ndani ya kanisa, tunaweza tukasema ya kwamba tunatumika kama kutambulisha shida ya wale ambao wamekufa wakiwa na uhitaji. Wamelala katika hali ya umauti wakiwa na uhitaji. Mimi na wewe tunayo nafasi ya kuendelea kuwasaidia hawa, kwa sababu neema hiyo ambayo Mungu mwenyewe anaitoa kupitia Yesu Kristo ili iweze kuwafikia, inatakiwa pawepo njia. Na njia hiyo si nyingine bali ni mimi na wewe. Kama ambavyo mama yake na Yesu Kristo anatumika kwa kutambulisha ya kwamba hawa watu walikuwa na uhitaji, lakini anawaambia chochote watakachoambiwa na Mwokozi basi wapate ukifanya. Hawa watu ambao ama roho hizi ambazo ziko katika miliki ya wafu zina uhitaji ulio mkubwa. Na wakati mwingine inawezekana tunaweza tusipate kutambua, ama wakati mwingine inawezekana tusipate kuelewa uhitaji wanaokuwa nao. Lakini uhitaji huu inawezekana wako watu wengi ambao walihubiriwa injili ya Kristo wakati wakiwa hai, na kwa wakati mwingine inawezekana waliipuuza injili ya Kristo, lakini tayari wamelala katika hali ya umauti, na wakiwa tayari wamekwisha kuipuuza injili ya Kristo, hawajaipokea neema. Sasa wapo kule na bado wanahitaji msaada. Tunaweza tukajiuliza, ni nani wa kuwapa msaada huu? Majibu ni rahisi sana, ni kwamba ni mimi na wewe tulio hai. Kama tutakuja mbele za Mungu tukawa na utiari wa kunyenyekea, kama vile ambavyo tuliweza kuandaliwa kwa wiki nzima, ambapo tulikuwa na wiki ya neema, wiki ya huruma, ambapo tulikuwa tukijiandaa kwa ajili ya ibada takatifu hii, ambapo tuliweza kuziandaa sadaka zetu, lakini ambapo tuliweza kujiandaa kwa ajili ya kuja hapa kwa ajili ya kuyaleta maombi yetu maalum. Basi kupitia haya, kama tutaomba na sadaka zetu tukazitoa kwa kumaanisha, basi uhitaji wa hawa Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo wataweza kuipokea neema. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Tutasikia tena waimbaji watatupa wimbo fungu moja, ambapo nitamkaribisha shemasi wetu aweze kufika hapa kwa ajili ya kutuhudumia.
Yesu. Njoni mtapata yote, amani na furaha. Fanya ima, usisite, utakosa mema ya mbinguni. Hii ndiyo chemchemi na njia ya mbinguni. Asante waimbaji wapendwa, ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini vile vile nichukue nafasi hii tena kuwakaribisha kwenye ibada hii takatifu ambayo ibada tumeweza kujifunza na kuonyeshwa ni kwa namna gani hii ibada takatifu kwa ajili ya wafu ni kwa namna gani inavyoendeshwa katika kanisa jipya la kimitume. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, nilivyokuwa hapo, kuhani wetu ameweza kutufundisha vyema na kutuonyesha ni kwa namna gani ibada ya wafu au ibada kwa ajili ya wafu ambavyo wanaweza wakapokea msamaha, lakini ambavyo wanaweza wakakombolewa. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, kwenye ibada kama hizi, kama alivyotangulia, kuna watu wengi huwa wanazitafasiri tofauti na hivyo. Yaani mwingine anaweza akasema kanisa jipya la kimitume, hivi hizi ibada hivi ni kweli kweli zimeandikwa kwenye Biblia? Lakini ni kweli kama kuhani wetu alivyoweza kutusomea na kutuonyesha ni kwa namna gani wale watu wanahitaji msaada utokao kwetu. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapaswa kutambua, je, sisi ambao tuko hai, sisi ambao bado tunayo neema kama hii, sisi je, tunayo nafasi ya kuwakomboa wale? Ni swali langu mimi na wewe ambalo tunapaswa kujiuliza, kwa sababu wale tunaweza tukachukulia labda kama tuseme kwamba labda wapo kifungo labda cha kidunia. Lakini ukienda labda pale mahakamani kumdhamini mtu, lazima utaulizwa, je, wewe labda ni raia wa Tanzania? Wewe labda una mali isiyohamishika? Pale ukienda kumdhamini mtu. Sasa ndiyo masuala ya kiroho ndivyo yalivyo. Wewe leo hii umekuja kanisani kumwombea mtu, na Mungu lazima atakuuliza wewe sasa kwangu, akiwa anafunua labda kwenye kitabu chake, atakuuliza, je, wewe kwangu, wewe una nafasi gani? Mimi nina nafasi gani ndani ya moyo wako? Ndilo tunalopaswa kujiuliza. Je, labda tunaweza tukaangalia, Mungu mwenyewe atakuangalia wewe ambaye unataka kumwombea yule, kwa sababu tunaweza tukaona kwamba Biblia inasema kwamba ukija kuangalia wewe usitazame kibanzi ambacho kipo kwenye jicho la mwenzako na ambavyo wewe unaboriti, kitoe kwanza cha kwako. Ukija kumwombea yule mtu, kwanza wewe jitakase, uwe mwenye kustahili mbele za Bwana, ndipo utakapomwombea yule mtu akawa amekombolewa. Lakini kama tulivyoweza kusikia, tunaona mamaye na Yesu anamwambia kwamba hawa watu wanao tayari, wanao wameishiwa ile divai, wanahitaji kupata divai nyingine. Na ndio maana tunaweza tukaona katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 40 mstari ni wa 17. Biblia inasema kwamba mimi ni maskini na muhitaji, Bwana atanitunza. Ni kwa namna gani wale watu ni wenye kuhitaji, lakini ambao sisi, mimi na wewe, tumeshapata neema kama hii, tunaweza tukajiuliza, au kuna mtu mwingine anaweza akaona mimi kwa sababu sijaenda kule, sijaona kitu kama hicho, kwa nini mimi sasa niende kumwombea yule? Kwa nini hakuona imani ya kimitume mapema? Kwa nini hakutenda yaliyo mema? Yeye akajiona bora zaidi kuliko yule. Lakini wapendwa, tunachopaswa kujiuliza, wale wanahitaji msaada utokao kwetu. Tukiona kwa mfano mmoja, Yesu aliwahi kwenda kwa mtu mmoja. Alipofika kule, tunaona yule mwanamke mmoja ambaye alikuwa tunaweza tukasema ni mwenye dhambi, akawa na uhitaji wa kupata msamaha. Alivyoenda kwa Yesu, alivyoenda kwa yule, akamuona Yesu, akaanza kulia na kumnawisha miguu kwa machozi. Lakini watu wakaanza kushangaa, hivi kweli huyu ni mwana wa Mungu? Huyu ambaye angejua kwamba huyu mwanamke ni mwenye dhambi, anakubalije mwanamke huyu anamgusa miguu?
Inakuwaje mwanamke huyu anamruhusu anamnawisha miguu? Lakini tunaona Yesu mwenyewe anaweza kuuliza. Na hilo swali ni mara nyingi sana huwa nikijiuliza sipati jibu. Ninajiuliza, je, na watu wengine huwa tuko hivyo? Tunaona Yesu anamuuliza, je, kwa mfano wamekuja watu wawili kwako kujikopa kitu, wamekuja umewakopesha hela. Mmoja umemkopa shilingi 5,000, mwingine umemkopa shilingi 2,000. Lakini wakakwambia sote tutakurudishia hiyo hela. Lakini kwenye ukurudishia wakafika ukawaambia nyote nimewasamehe. Unahisi kwa mfano kwa akili ya kawaida ni nani atakayefurahi zaidi? Yule akajibu ni huyu aliyepewa shilingi 5,000. Yesu akasema umejibu vema. Au huyu mtu ni mwenye dhambi nyingi, hivyo basi akisamehewa lazima atafurahi zaidi. Wewe ambaye uliye nazo kidogo utafurahi tu kawaida. Ndivyo maana na wale wanahitaji msaada utokao kwetu, wale ni wenye dhambi, wapo katika miliki ya wafu, ambapo tunaweza tukasema wapo magereza. Wanahitaji msaada wetu, mimi na wewe tuweze kuwaombea, lakini vile vile kuwatolea hata sadaka. Lakini wapendwa, kuhani wetu ameweza kutukumbusha kwamba katika maandiko ni wapi ambapo tumeweza kuona yameandikwa maandiko ya kuonyesha ibada ya leo ni wapi yalipoandikwa. Lakini vile vile ukisoma katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza, unaona Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto, huenda na wale walikuwa na maswali kama haya. Je, hivi ibada ya wafu au ibada kwa ajili ya wafu huwa ipoje? Au ni kwa nini ipo? Hivi watu wanaweza wakafufuliwa? Lakini tunaona Mtume Paulo anawaandikia katika ile sura ya 15 mstari wa 29. Anauliza, je, wafu kama wafufuliwi kamwe, kwa nini watu hubatizwa kwa ajili yao? Ni kwa namna gani anauliza hivyo? Ni watu ambao walikuwa na mashaka. Kama wafu hawafufuliwi, kwa nini watu wanabatizwa kwa ajili yao? Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, mimi na wewe tunapaswa kutambua na kuendelea kukaa nyumbani mwa Bwana tukijilinda mimi na wewe. Kwa sababu wapendwa, wapo watu ambao wapo nje ya imani hii, wapo ambao wapo ndani ya imani hii, wanahitaji kuona neema na wanahitaji nao wapate kuona ni mambo gani watende ili siku wakifa wasije kwenda kukombolewa kwa neema. Leo hii tunawaombea hawa wanakombolewa kwa neema. Na ndio maana katika Ufunuo huwa anasema kwamba ni heri na mtakatifu mwenye ufufuo wa kwanza, mwenye sehemu katika ufufuo wa kwanza. Ni kwa nini anasema hivyo? Sio usubiri neema ikufikie, lakini bado vile vile wewe unapaswa kujiuliza, huyu mtu ninayemuombea, huenda ukawa wewe ndiye chanzo cha kumfanya aende kule. Wewe ulipiga tarumbeta, ulipiga filimbi, ulimwambia kwamba ona, tazama upanga wa Bwana upo juu yako unakuja ukukata. Wewe ulimwambia, au ndo hivyo wewe ulivyowasha taa uliweka uvunguni mwa pishi? Sasa wapendwa, mimi na wewe tunapaswa kujiuliza, je, mimi na wewe tunayo haki ya kuwakomboa wale? Au mimi na wewe tunayo sababu ya kuambia kwamba nyie mnapaswa kutoka huko mliko mje huku ambako kunako neema? Na ndio maana katika maombi kuhani wetu ameweza kutangulia kwa kuomba na kuzialika zile roho kwamba ziweze kusogea hapa zipate msamaha. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, tuwapo nyumbani mwa Bwana lazima tutambue kwamba hili jambo linafanyika kwa imani. Kama hauna imani hawezi kukombolewa. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tukiyashika hayo, Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, kama ambavyo tumeweza kujifunza kwa shemasi wetu, amesisitiza sana kuhakikisha tunakuwa ni wenye kustahili, wenye kuwa na vigezo na masharti tunapohitaji kuomba msaada wa kuwakomboa wenzetu walioko katika miliki ya wafu. Ni vizuri sana kutafuta ustahili, na ustahili huu unapatikana katika madhabahu ya neema. Ustahili huu unapatikana katika neno, lakini ustahili huu unapatikana katika msamaha wa dhambi. Nina hakika mimi na wewe wakati wote tutaendelea kubaki kuwa ni wenye kustahili, ili wale ambao sasa wanahitaji msaada unaotoka kwetu, basi wakati ule ambapo utakuwa ni wenye kufaa ama wakati usiofaa, basi tuweze kuwakomboa. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi tunajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo nambari 55, fungu la kwanza ni wako Bwana, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama.
Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Basi kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, asante kwa ajili ya neema hii. Hakika leo imefanyika kuwa siku njema machoni petu. Baba, umetutoa mbali hata karibu, kwa kuwa ulikuweko mwaliko wa kuja katika ibada hii takatifu. Tazama tulipokuwa hapa, tumeweza kuendelea kuungana na roho zote zilizoko katika miliki ya wafu. Baba, tulipozialika hapa, tunajua ya kwamba tumeweza kufaidi kwa pamoja kupitia njia ya neno ambalo tumelipokea, neno ambalo tumefundishwa juu ya kuendelea kulisikia neno la Kristo katika chochote kile ambacho atatuambia. Basi leo alikuwa akituambia kanisa ya kwamba tuendelee kujiweka kuwa wenye kustahili, ili basi tunapowaombea wenzetu walioko katika miliki ya wafu waweze kukombolewa. Maana Baba, shauku yako, hitaji lako ilikuwa ni kuwakomboa wale wote ambao walikuwa wanastahili, wao wamelala katika hali ya umauti ama wawe nao uzima. Basi Baba, endelea kutujenga kupitia neno. Lakini Baba, kupitia ibada takatifu hii tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Sasa tupo huru na tunaalikwa kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu, ikiwa ni ishara ya kuendelea kumkumbuka Kristo ambaye kwa kifo chake cha kidhabihu Baba tulipata kukombolewa. Lakini kupitia ushirika huu mtakatifu tunaendelea kumkumbuka yeye, na kwamba tunaandaliwa siku ile atakaporudi tuweze kumlaki mawinguni. Tunayo mengi, lakini kwa uchache wa haya tusikie ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
Wakati basi tunasherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo wa 59, Njooni Karamuni. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Ziimba tu sifa zako. Basi tutaimba wimbo wa 14 fungu la kwanza tunapojiandaa kuzituma zile roho kwenye madhabahu ya mtume wa wilaya. Maelfu na maelfu wenye nguo safi wapanda Sayuni Simame. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivi sasa nazituma zile roho zote ambazo zilikuja katika madhabahu hii kwa ajili ya ibada takatifu, ambapo tunajua kwamba zimeweza kufaidi kupitia neno, zimeweza kufaidi kupitia ushirika mtakatifu. Na sasa Baba, roho hizi zote naziamuru ziweze kwenda katika madhabahu ya neema ambayo inaongozwa na mpendwa mtume wetu wa wilaya, hata mtume wetu mkuu, ili kupitia huko ziweze kupokea kile ambacho kinaandaliwa kwa wale wawakilishi ambao Baba tayari wametayarishwa. Lakini Baba, tunashukuru kwamba kwa njia ya Yesu Kristo kujitoa mwanga, neema na wokovu vimeweza kuenea kwa wasiokombolewa wa dunia ya ng'ambo ya pili, na kwamba mlango kwenye ufalme wa mbinguni umefunguliwa kwa ajili yao. Na tunafurahi kwamba nafsi ambazo zimekuja chini ya neno ndani ya kusanyiko zimepata njia ya kwenye ustahifu wa Kristo na madhabahu ya neema. Lakini tunaendelea kuomba kwamba rehema ya Kristo iendelee kuwafaidia, na tumehakikishiwa kwamba utumishi wa malaika uko upande wao, na ni matamanio yetu kwamba kwa pamoja tutamwona Bwana katika siku ya ujio wake. Tunaomba haya ni kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kusanyiko tuketi. Tutaomba kwaya watatupa wimbo fungu moja. Tumefika mwisho wa ibada hii. Kwa pamoja tusimame na tutaweza kufunga ibada yetu kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, Baba mwenye rehema, wewe ambaye umefanya kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama, ni wakati mwingine mwema ambapo tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tulikuwa hapa muda wote ambapo tuliweza kukutanguliza wewe, na tunapofika mwisho Baba tunaendelea kukutanguliza wewe, maana ziko ibada nyingine ambazo zitaendelea hapa, ikiwa ni ibada takatifu ya pili ambayo imeandaliwa ndani ya kusanyiko letu la Kayanga, lakini ziko ibada nyinginezo ambazo zitaendelea katika makusanyiko mbalimbali ambako wako wapendwa wana wako ambao wataungana huko na wapendwa watumishi wako watapata kulifunua neno ambalo unaliandaa kwa ajili ya kanisa. Lakini Baba, endelea kutujenga, tuimarishe. Lakini Baba, kupitia ibada hii takatifu kwa ajili ya wafu tumeweza kujifunza, lakini Baba tumeweza kuendelea kuandaliwa kwa ajili ya wakati ule ambapo Kristo atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tunaendelea kuomba msaada. Yako yaliyo mengi ambayo tunahitaji yaendelee kuwepo katika maisha yetu, ikiwa zaidi ya yote ni pumzi ya uhai, ili tuendelee kukusifu pamoja na kukuabudu. Maana Baba, kupitia ibada ndiko tunakojengeka katika imani zetu, lakini kupitia ibada ndiko tunakoendelea kuimarishwa, lakini kupitia ibada ndiko tunakoendelea kupata kufarijiwa kupitia neno, lakini Baba, kupitia ibada takatifu ndiko tunakopokea msamaha wa dhambi. Lakini Baba, tazama, tulipokuja katika ibada hii tumeweza kuzileta sadaka zetu, na sadaka hizi inawezekana tumetoa kwa ajili ya kuwaombea wenzetu ambao walikwisha kutangulia ng'ambo ya maisha haya. Lakini Baba, inawezekana sadaka nyingine ni sadaka za shukrani. Lakini Baba, inawezekana sadaka nyingine ni sadaka kwa ajili ya maombi maalum. Basi kila mmoja ambaye ameweza kutoa, tunakuomba sadaka yake hiyo iweze kunena sawasawa na vile ambavyo yalikuwa ni matamanio yake na makusudio yake. Lakini Baba, kupitia sadaka hizi tuendelee kupokea sehemu ya baraka zile ambazo umeziahidia kwamba kila tutakapokutolea basi Baba tutaendelea kubarikiwa. Lakini zaidi ya yote tunaendelea kuiombea kazi hii ya wokovu ambayo wewe mwenyewe ulikwisha kuianzisha na ukaiweka mikononi mwa mitume. Naye Baba, mitume hao tumeendelea kushirikiana na wao mpaka wakati ule ambapo Kristo atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Lakini Baba, tunayo mengi ambayo tunayafanya ndani ya kanisa, yakiwa ni mambo mbalimbali kama uimbaji, lakini tunazo idara nyingine kama Sunday School, lakini tunazo idara nyingine kama ujenzi. Baba, huko kote tumekuwa tukiungana kwa pamoja kuhakikisha mwili wa Kristo unazidi kujenga, na mwili wa Kristo Baba ni kanisa. Basi endelea kututia nguvu, tupe maarifa, lakini tusaidie haya yote tuweze kuyafanya katika wakati ule ambao utakuwa unafaa, hata wakati ule ambao Baba tutaona kwamba haufai, uendelee kutuimarisha, uendelee kututegemeza, tujue ya kwamba wewe mwenyewe kupitia hayo tunayoyafanya unaendelea kujitwalia sifa hata utukufu. Lakini tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajiandaa kwa ajili ya kurudi majumbani. Basi Baba, wengi wetu tutakaoondoka, tunakuomba uweze kutulinda, simama nasi, lakini Baba uendelee kutupa siku nyingine ili tuendelee kuzifanya ibada hizi, ili tuendelee kulisikia neno lako, ili Baba ukuu wako uendelee kutamalaki juu ya kanisa. Mengi tunayo ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utusikie. Ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante, tuketi. Basi kwa kuwa tumefika mwisho wa ibada hii, tutaomba tuweze kufungiwa ibada yetu na wimbo kutoka kwa kwaya. Tutaweza kusikiliza fungu moja, na baada ya hapo yako ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu tutaweza kuyasikia kama matangazo.
Mataifa yote yatahubiriwa Injili ya mitume, kwa kuwa tunaondoleo la dhambi, Bwana atakuwa nasi. Mataifa yote yatahubiriwa Injili ya mitume, kwa kuwa tunaondoleo la dhambi, Bwana atakuwa nasi. Atafufua wote walio wake, ataokoa wote walio wake, na wote tuweni shahidi wake kwa wote wasio na imani. Tumtaje Kristo ndiye Mwokozi aliyekomboa ulimwengu. Atafufua wote walio wake, ataokoa wote walio wake, na wote tuweni shahidi wake kwa wote wasio na imani. Tumtaje Kristo ndiye Mwokozi aliyekomboa ulimwengu.
Asante waimbaji.